Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Endelea na darasa ya kitabu hichi cha An-Nasaih ad-Diniya wal Wasaya al-Imaniya cha Sayyidina al-Imam Al-Qutb al-Irshad wa Ghawth al-Bilad wal Ibad Sayyidina al-Imam Al-Habib Abdullah ibn Alawi al-Haddad radiyallahu anhu wardahu. Tuko katika masala ya kusoma Qur'ani. Leo anatuambia al-iktharu min qira'ati al-Qur'ani, kufanya wingi mtu kusoma Qur'ani. Wayambaghi lilqari'i likitabillahi, inatakikana kwa mwenye kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu an yastakthira min tilawatihi ana al-laili wan-nahar, kufanya wingi wa kukisoma kitabu hicho usiku na mchana, sio tu mwanzoni mwa usiku na mwanzoni mwa mchana, bali usiku na mchana. Sasa mtu awe anasoma Qur'an nyakati zote takriban, ma'a tadabburi wa tartili, pamoja na kuzingatia na kuileta Qur'ani kwa tartibu, kuileta kwa kuipa kila herufi haki yake. Wa ghayati al-adabi wal ihtiram, na upeo wa adabu wakati wa kuisoma hii Qur'ani na kuheshimu. Waliyahdhar kulla alhadhari min hijrani tilawa, mtu achukue hadhari tena hadhari zote na kuigura Qur'ani kusoma, akawa hasomi mtu, anapitiwa na masiku hasomi Qur'ani. Wa tarki taahudi alqur'ani, na kuacha kuichunga Qur'ani. Hii aqallu min alhijrani, kama kwamba anapitiwa na siku kidogo hasomi, kisha anasoma. Hii hijrani anapitiwa na masiku hasa kabisa hasomi Qur'ani, nakaa tu basi. Na ndivyo tunavyofanya. Ikiwa mtu asomi Qur'ani kila siku asome Qur'ani, hapa tunaambiwa usiku na mchana. Sasa je, mtu akiwa anawacha kama hivi inakuwa ni hatari. Imam Haddad katoa hadhari rahimahullah. Fayata'arradu bidhalika linisyanihi, kwa sababu akifanya hivyo itakwenda itazukia kusahau kwake, alladhi sahau ambayo huwa min a'dhami dhunubi, ni katika madhambi makubwa mtu kuhifadhi Qur'ani kisha akaisahau, au kafundishwa Qur'ani akaweza kuisoma kisha akasahau kuisoma. Kwa sababu gani? Kwa kuacha kuisoma. Fa fil hadithi anhu alayhi salatu wassalam, na katika hadithi inatokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, uridat alayya dhunubu ummati falam ara dhanban a'zama min surati min alqur'ani au ayatin utiha rajulun thumma nasiyaha. Anasema nimeonyeshwa mimi, nimeonyeshwa dhambi za umma wangu, sikuona dhambi iliyokuwa kubwa mno kuliko inayotokana na sababu ya inayotokana na sura ya Qur'ani au aya ya Qur'ani. Amepewa mtu sura kama hiyo au aya kama hiyo, akawa nayo ameihifadhi, kisha akaisahau, basi huwa ni dhambi kubwa kweli kweli. Nasallallahu alafia. Mtu akawa amehifadhi sura kisha akaja akaisahau, au kahifadhi aya kisha akaisahau, huwa ni makosa makubwa. Tayib, yote nini? Kwa sababu kuacha kufanya tikrari, kupitia kila wakati. Alhadith, hadithi isoma inaendelea inaonyesha. Wa fi hadithin akhar, na katika hadithi nyingine, inna alladhi yansa alqur'ana ba'da hifdhihi yalqa Allah yawm alqiyamati wa huwa ajdhamu, nasallallahu alafia.
Anasema yule ambaye anasahau Qur'ani baada ya kuwa kuhifadhi kwake, kaihifadhi kisha akaja akasahau, atakuja kukutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hali ya kuwa ni mwenye ukoma. Ajidhamu, mwenye ukoma, maradhi ya ukoma ile inakuja katika vidole hivi, naanza kuwa vinageuka rangi kwa nyekundu, kisha vinageuka vinakuwa vyeusi, kisha vinaanza kupukutika viungo hivi, maradhi ya ukoma, naudhu billahi min dhalik. Waqad amara alayhi salatu wassalam sahiba alqur'ani bitaahudihi, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwamrisha huyu mwenye Qur'ani aichunge. Wa akhbara anna alqur'ana asra'a tafallutan, akhbara, ametoa habari Mtume sallam anna alqur'ana, kwamba Qur'ani asra'u tafallutan min suduri rijali min alibli min uquliha, Qur'ani ni ina wepesi mno wa kuchopoka katika nyoyo za watu kuliko ngamia kuchopoka katika ile pingo alofungwa. Ngamia wenyewe, wenye kufunga ngamia wanamjua ngamia na tabia yake. Ukiwa mfunga sawa sawa, akija akachopoka tena kwa mashaka kumpata. Basi hii Qur'ani basi ndiyo ashadu kuliko namna anavyochopoka ngamia. Wakad kana lisalafi rahimahumullahu inayatun tammatun biqiraati alquran, kulikuwa kwa hawa salafu na saleh rahimahumullah inayatun, kujipotolea, kujishughulisha kulotimia kabisa kwa kuisoma Qur'ani, walikuwa na himma ya hali ya juu. Walahum fi dhalika adatun mukhtalifatun, wanayo wao ada, desturi ambayo ziko tofauti tofauti, desturi kama hizo. Faminhum man kana yakhtimu fi kulli shahrin khatmatan, katika wao kuna anayehitimisha khitma moja kila mwezi, mwezi mzima anasoma msafu moja, msafu mzima juzu 30. Wa minhum fi kulli ashri layali, kuna wengine msafu mzima wanahitimu katika siku 10 tu basi, misiku ya usiku ile. Wa fi kulli thamani layali, wengine misiku 8 tu ya usiku ile, 8 tu, wiki moja na siku moja anahitimisha Qur'an juzu 30. Wa fi kulli sab'in, wengine siku 7. Wa minhum fi kulli thalathin, wengine kila siku 3 wanahitimisha msafu. Wa minhum man kana yahtimu fi kulli yawmin wa lailati khatmatan, na katika wao kuna hitimisha usiku na mchana khitma moja, saa 24 msafu mzima ishapeleka. Wa khatama ba'dhum fi al-yawmi wal layla khatmataini khatmataini, kuna baadhi yao wamehitimisha usiku na mchana khitma mbili, khitma moja mchana, khitma moja usiku, juzuu 30, sio juzuu moja. Wa baadhum arba'a, wengine nne, masaa 24 juzuu khitma nne, misafu ile mara ya kwanza unasoma wote, wa pili, ya tatu na ya nne, khitma nne anasoma kwa siku. Wantaha baadhum ila alkhatmi fi al-yawm wal layla thamanu khatamatin, wengine wamefikia rahimahumullah, wanafana bihim, wamefikia hali zao kuhitimisha usiku na mchana khitma 8. Wewe ukiambiwa unasema mambo gani haya jamani? Hana shughuli nyingine wewe isipokuwa kufanya hivi? Hana shughuli nyingine. Kwani ipo shughuli kubwa zaidi kuliko hii? Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Na hii qiraa, kusoma Qur'ani ni ibada. Harfu moja thawabu 10. Hakuna amali iliyokuja ambayo ina mipangilio herufi zake ina thamani kama hii Qur'ani. Vitabu vyote vilivyokuwa vilivyotangulia hivyo, kitabu hichi peke yake herufi moja thawabu 10. Tena inategemea na nia. Sasa basi herufi moja thawabu 10 inategemea na nia, na nia ikiwa nzuri inaweza kuwa zaidi ya thawabu 10 kwa nia ya mtu. Waqala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, Imam an-Nawawi Mwenyezi Mungu amrahamu amesema, wa hadha aktharu ma balaghna, na huu ndio wingi ambao umetufikia sisi kwamba umefikia jamaa umefikia hadi kusoma khitma 8 kwa usiku na mchana, khitma 8. Imam Shafi akisoma akiingia Ramadhani anasoma khitma 4 mchana, khitma 4 usiku. Imam Shafi radhiallahu anhu warḍahu, khitma 4 mchana, khitma 4 usiku. Tasijua alikuwa namna gani watu hao. Na wakati sijui uliwakunjukia namna gani. Na hiyo spidi ni spidi kubwa, na spidi ikiwa kubwa mazingatio yatakuwa hapo kichwani humo. Lakini sasa hawa watu ni wacha Mungu, lugha ni yao, na kuna watu wamehifadhi Qur'ani wadogo, wengine wamehifadhi Qur'ani na umri wa miaka 4. Miaka 4 sisi mtoto ndio kwanza anaanza kudodosa dodosa kusema. Sasa unasema miaka 4 vipi kahifadhi mtu Qur'ani?
Kuna wengine wameweza kufutu masala na miaka 4 wanafutu masala, mtu anakuwa mufti kama Sufyan ibn Uyayna, Sheikh wa Imam Shafi'i radhiallahu anhuma. Sasa utakuta mambo kama hayo maajabu maajabu haya. Haya mambo hawa watu ni mauhubu, Mwenyezi Mungu kawapa hiba, kawapa tu. Miaka 4 vipi mtu anafutu masala miaka 4? Haya. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, hadha akthar ma balaghna, na huu ndio wingi uliotufikiria kwamba wamefikia watu kusoma khitma 8 kwa usiku na mchana. Khitma 8, misahafu ile mara 8. Hatujasikia tena kama mtu kasoma zaidi ya mara 8. Hii ndio tulikuwa ndio wingi uliotufikia. Yani al-khatma fi al-yawm wal-layla thamanu maratin, yani kuhitimisha usiku na mchana khitma 8. Wa kariha ba'dhum al-khatma fi aqall min 3 ayyam, wengine wamechukia, wamefanya karaha mtu kuhitimisha msahafu chini ya siku 3. Anasema hiyo speed imekuwa kali tena. Nafikiri hali hapa tushaambiwa kuna waliohitimisha hitma 8 ya mwisho, lakini baadhi ya wanazuoni wanasema hapana, mtu asihitimishe msahafu chini ya siku 3, itakuwa spidi kubwa na itakuwa pia tadabburi haitopatikana, pengine tadabburi na mengi yaliyokusudiwa katika kusoma Qur'an. Ani almudawamata ala dhalika, yani kudumu jua hivi kwamba mtu akawa anadumu anasoma Qur'an anahitimisha kabla siku 3 kahitimisha, kabla siku 3 kahitimisha. Kwa sababu afanya karaa iko atafanya kwa kudumu. Kama si jambo la kudumu, imetokezea tu kapatiliza, kaingia musimu wa khairi, kaingia kwenye viwanja vya khairi, mathalan kaenda alhaji, yuko Maka pale, najua huu mji mimi nikisoma Qur'ani kuna sababu nyingi. Hizi siku nazokaa hapa mimi sasa nataka nifanye mpango nisome Qur'ani kwa wingi sana. Akaanahitimisha kabla siku 3. Kaingia hapa kwa sababu ya haja. Amapatilize, niko Madina hapa mimi nisome katika haram ya Madina hii. Nisome Qur'ani kwa wingi, akaanahitimisha pengine kwa siku 10 anakaa pale za mingi, kila siku nitasoma khitma hapa. Kuna watu wanasoma khitma 8, mimi siwezi, mimi nitasoma khitma pote na mbali. Sitoki mimi msikitini leo, mimi na khitma na mimi. Na watu wanajikaza wanaweza kufanya na kuwa basi hivyo itakuwa si karaha, kwa vile si jambo la kudumu. Ama ikiwa ni jambo la kudumu alafu unahitimisha kabla siku 3, karaha wanasema baadhi ya wanazuoni. Nafikiri tumeelewana eh? Naam. Waqad qala alayhi salatu wassalam, Mtume sallam amesema la yafqahu man qara al-Qur'ana fi aqall min thalathin, hawezi kufahamu atakayesoma Qur'ani chini ya siku 3. Qur'ani msafu mzima chini ya siku 3 akahitimisha, hawezi kufahamu. Spidi inakuwa kubwa, si rahisi kufahamu. Lakini je, hawa waliosoma tulioambiwa wamefikia hivi vipi? Hawa tena sisi tumwachie Mungu. Hawa ni watu wakubwa. Mambo yao wanajua wenyewe hali zao. Wayambaghi yatakana li sahibi alqur'ani, kwa yule mwenye alikuwa na Qur'ani amehifadhi, an yaj'ala lahu wirdan min alqur'ani yaqumu bihi fi salati min al-layli, awe amejalia uradi kwa hiyo Qur'ani, ajiwekee uradi katika Qur'ani ambao atasimama na uradi kama huo katika swala yake katika usiku. Aweke uradi usiku akiswali sala zake, uradi ile Qur'ani aweke uradi, awe anasoma juzuu maalum au sura maalum. Fayatatabba alqur'ana min awali hatta yakhtimahu fi salati min al-layl, atakawa anaifuatishia ile Qur'ani, anaifuata kutoka mwanzo kule mpaka anahitimisha katika swala yake, sala za usiku. Usiku anaanza kusoma na Suratul Fatiha, alafu anaingia ndani ya Bakara kama hivi, anakwenda na makara yake anakusudia kusoma au safha zake anakusudia kusoma kurasa zile au juzuu, labda atakapopanga mwenyewe apange hivyo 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 mpaka maliza baadhi ya masiku yake na khitma katika hitimisha. Ndio makusudio kusudia sheria. Naam. Ima fi kulli shahrin, ima anahitimisha katika kila mwezi, au fi kulli 40, au katika siku 40 zikipita, au aqalla, au chini ya mwezi, au akthar, au zaidi ya siku 40, hasba nashati wa taysir, kwa namna ambayo itakayopatikana uchangamfu waliokuwa nao na wepesi utakaokujukia. Wala yatruku dhalika wala yaksal anhu, asiwache mtu kufanya hivyo wala asifanye uvivu. Faqad warada fi alhadithi, imekuja katika hadithi, anna alqur'ana was-sawma yashfa'ani fi al-'abdi 'inda Allah, Qur'ani na somo zitamwombea mja mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Fayaqulu Qur'anu manatuhu an-nawma bil-layli fashaffi'ni fihi, Qur'ani itasema kwamba Mwenyezi Mungu nimemzuia huyu usiku na kulala, alikuwa halali huyo, anainuka anasoma tu mimi.
Fashafini fihi, basi nipe maombezi mimi nimwombee huyu. Nini hiyo? Qur'ani inamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayaqulu saumu, na saumu pia itakuwa inasema manatu min at-ta'ami bin-nahari fashafini fihi, nimemzuia huyu mchana huyu nakula, basi nipe maombezi mimi nimwombee huyu. Fayushafaani, watapewa maombezi Qur'ani na isomu, wataombea waliohusika na mambo hayo mawili waliokuwa wakiyafanya. Mwenyezi Mungu atujalie katika kundi la hao, tuwe katika wenye kuisoma Qur'ani na tuwe katika ambao wenye kuifunga somo. Wakad qala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, laisu sawaa, hawakuwa sawa. Nani? Min ahli alkitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi. Laisu sawaa, hawakuwa sawa. Katika ahli alkitabi ummatun, kuna umma, maana kuna jamaa, qaimatun, jamaa hao wao ni wenye kusimama, yatluna ayati llahi ana al-laili, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu katika usiku, mwanzoni mwa usiku na usiku ule unapoendelea wanasoma aya za Mwenyezi Mungu. Wa hum yasjuduna, fil hali na wao wanasujudu, yani wanaswali. Imetajwa sida, lakini maksudi kwamba wanaswali. Ya yusalluna, yani yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wasimama kusoma Qur'ani na wanaswali, alikuwa wanamwamini Mwenyezi Mungu, wanaiamini siku ya mwisho. Wayamuruna bil ma'rufi, wanaamrishana mema, wayanhauna 'anil munkari, wanakatazana maovu, wayusari'una fil khairati, na wanakimbilia wanafanya upesi kufanya mambo ya kheri. Wa ulaika minas salihin, na hao we ni katika watu waliokuwa wema. Hao kundi hili lilikuwa katika ahlul kitab, wana sifa nzuri kama hizi Mwenyezi Mungu kawasifu. Ndani ya umma huu ni aula tuwepo sisi kuwashinda wa ahlul kitab, tufanye kazi kama hizi, tusimame usiku tuswali, tuwe na tunaamrishana mema, tunakatazana maovu. Naam, tunatangulia mwanzo kwamba kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamrishana mema na kukataza maovu na kukimbilia katika mambo ya kheri, kwa sababu sisi ni aula, sisi ni umma bora, na sifa hii tunayo, tumepewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Sifa hizi tumepambiwa nazo, kwa hivyo lazima tuwe nazo. Kila mmoja ajihimu, afanye bidii awe anazo sifa hizi, kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamrisha watu mema na kuwakataza watu maovu, ndio itakayotunyanyua juu sifa hii. Na baada ya kuwa mtu na kumwamini Mwenyezi Mungu na kukimbilia kufanya mambo ya kheri, fayataakadu ala alqari, basi takuwa imeingia kuingia mikazo zaidi ala alqari, kwa mwenye au fayutaakadu, utiwa mikazo ala alqari, kwa mwenye kusoma, mwenye kuhifadhi lilqur'ani, Qur'ani, an yaquma min al-layli, kusimama usiku, wa an yaqra fi salati bil-layli ma tayassara min al-Qur'ani, na kusoma kile ambacho katika swala yake usiku kile ambacho kimekunjukia katika Qur'ani, kama qala ta'ala kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, faqra'u ma tayassara min, someni kile ambacho kimekunjukia katika hiyo Qur'an. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qama bi ashri ayatin lam yuktabu min alghafilin, atakayesimama usiku katika swala zake za usiku akasoma aya 10 haandikwi katika kundi la watu wenye kughafilika wakawa wakamsahau Mungu. Kiinuka usiku kaswali swala zako za sunna na zile sura zilizosoma zikatimia aya 10 tu, basi unaambiwa wewe sio katika kundi la watu wenye kughafilika. Waman qama bi mi'ati ayatin kutiba min alqanitin, na yule ambaye atakayesimama akasoma aya 100 anaandikwa katika kundi la watu ambao alqanitin, almutiiin, wenye kutii, kumtii Mwenyezi Mungu. Waman qama bi alfi ayatin kutiba min almuqantarin, na yule ambaye atakayesimama na aya 1000 ataandikwa katika kundi la almuqantarin. Muqantarin hizi qintar ni wizani mkubwa kabisa wa malipo, wizani alikuwa atapata malipo makubwa. Waqala al-Amiri rahimahullahu fi bahjati, amesema huyo al-Amiri, Mwenyezi Mungu amrahamu, katika kitabu chake Bahja, anasema yambaghi liqari al-Qur'ani, An yaqra fi kulli shahrin khatmataini, inatakikana kwa mtu ambaye aliyohifadhi Qur'ani au anayejua pia kuisoma Qur'ani asome katika kila mwezi khitma mbili. Kila mwezi unasoma khitma mbili. Khatmatan bil-layli, khatmatan fil-layli wa fil qiyami min al-layli. Khatma moja atasoma usiku katika kusimama usiku mwenyewe akiswali anasoma khitma moja kwa muda mwezi, khitma moja usiku. Wa khatmatan bin nahar, na khitma moja asome mchana. Qal, amesema wa hadha shay'un sahl. Yeye mwenyewe Al-Amiri rahimahullah anasema hichi kitu ni sahl, chepesi kabisa. Walmudawamatu alayhi mutayassar, na kudumu jambo hili, kudumu nalo jambo mutayassar, pia ni jambo jepesi. Wa sadaqa rahimahullah, Imam Haddad rahimahullah anasema amesema kweli huyu, Mungu amrahamu huyu Al-Amiri, maneno aliyosema ni kweli. Walmuwaffaq, na alwafiqiwa, man waffaqahu Allah ta'ala, ni yule ambaye Mwenyezi Mungu aliyemwafikia kusoma khitma moja usiku, ukajalia kwa unasoma katika sala zako za usiku, muda wa mwezi wewe unakuwa ushahitimisha. Na khitma moja unaisoma mchana, hiyo unaisoma usiku unaisoma ndani ya sala zako za usiku, na nyingine unaisoma mchana. Ukimaliza mwezi umemaliza. Kwa hivyo mwezi ukimaliza umemaliza khitma mbili ya usiku na mchana. Na ikiwa utasoma Qur'ani kwa mpango huu, itakaa kichwani wenyewe ile Qur'ani utaihifadhi. Ikiwa unasoma khitma moja tu kwa mwezi, basi una kumbukumbu nzuri sana kichwani mwako. Ukiwa unasoma kila siku juzuu na ukiwa unasoma kwa njia ya utaratibu, kwa mazingatio, basi unahifadhi pia bila kukusudia, unakuwa unaijua ile Qur'ani. Ikitajwa sura tunajua hii iko sura pale, aya tunajua iko ndani ya sura fulani, na unajua aya hii hasa iko katika msahafu, kwa vile pengine una msahafu wako maalum unaotumia, basi unaweza kujua sasa aya hii iko ukurasa upande wa kuliani kwangu, japo pengine usijue katika ukurasa nambari ngapi, au usijue aya hii nambari ngapi, lakini kwa vile unasoma kila siku juzuu moja, basi unakuwa unapata kumbukumbu nzuri. Je, ikiwa unasoma juzuu mbili mbili, juzuu mchana, juzuu usiku, kisha ukimalizika mwezi umehitimisha hikma mbili, inakaa hii Qur'ani ndio ilivyo siri yake. Ukiitunza inakutunza, ukitoitunza na wewe basi unakwenda na maji. Kwa hivyo kamalizia Imam Haddadi, wal muwaffaqu man waffaqahu Allah Ta'ala, aliafikiwa ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amemwafikia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu na sisi atuwafikie kuisoma hii Qur'ani kwa haki yake, kwa kusoma kwa uzuri, kusoma kwa tartili na kwa tadabburi na tafahum na kufahamu, na pia tukiisoma tuifanyie amali kama iliyomo ndani ya Qur'ani. Kuna amali tunaamrishwa kufanya mema tuyafanye, kule kwa tumekatazwa tukomeke nayo. Na visa ndani ya Qur'ani, visa vile tukipitia aya kama hizo, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tunazingatia visa kama hivyo. Kuna maonyo, tukipitia kwenye maonyo kama hayo sisi tuogope, tuwe tunaonyeka, na Mwenyezi Mungu atuwafikie tuisome Qur'ani hii kwa wingi, kwa sababu kusoma Qur'ani ni ibada, na kusoma Qur'ani unapata thawabu nyingi. Tunapitiwa na wakati tunakuwa hakanakaa mtu afanye lolote, basi almuwaffaqu man waffaqahu Allahu ta'ala, aliafikiwa ni yule ambaye Mwenyezi Mungu mtukufu amemwafikia. Na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu Allah, wallahu wa rasuluhu a'lam.